ZumaridiNews TV.
Naomba mtuandalie wimbo mzuri kabisa wa kutuweka roho watumishi, wakati tunaalika uwepo wa kwenda kumkaribisha baba yetu Mfalme Zumaridi katikati ya madhabahu. Karibuni waburudishaji. Naomba tufumbe macho.
Haleluya.
Weka ishara ya unyenyekevu, mtumishi wa Mungu. Tafakari matendo kama jinsi ilivyokujenga ili umjue Zumaridi kiundani zaidi. Tafakari matukio anayoyafanya. Hiyo ni ishara tosha kutambua kwamba Zumaridi ni Mungu na tutatetemeka mbele yake siku zote za maisha yetu hapa duniani. Tuliza akili yako kabisa wakati unamwabudu Mfalme Zumaridi. Imefika wakati wa kwenda kusikiliza neno kutoka kwa baba yetu Mfalme Zumaridi. Karibuni waburudishaji. Napoenda kumuinua baba yetu Mfalme Zumaridi na Mungu wetu, naomba tumkaribishe kwa nderemo na makofi na vigelegele. Baba yetu karibu, karibu Mungu wetu. Shangilia, shangilia, shangilia. Karibu baba yetu, useme nasi. Karibu baba.
Amen. Amen. Tubarikiwe na Mfalme Zumaridi. Naomba tukae kwa heshima na taazima mbele za Mungu. Atukuzwe Mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini. Apewe sifa Mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana. Tubarikiwe na Mungu aliyetanda mbingu nazo nchi. Ninawakaribisha sana wageni wote ambao mmetembelea kwa siku njema takatifu ya leo. Mnakaribishwa kwa King of Kings. Kwa majina naitwa Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Kwa majina naitwa Mfalme Zumaridi. Narudia tena, sijasikia vizuri dunia ya Tanzania. Kwa majina yangu naitwa Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Sema amina, Bwana Mfalme. Jina nililopewa na Christina Metusela naitwa Diana au Diana kwa Kizungu. Jina nililopewa na Christina Metusela, yaani bibi.
Wa mataifa au bibi ushindi, bibi wa mataifa au bibi ushindi. Naitwa Diana au Janet au Rebecca au Kadogo au yote nipa, lakini jina la ufalme lililobeba mafuta naitwa King Zumaridi. Hilo ndio jina la mafuta ambalo limemeza majina yote. Yale mengine yote nawagawia nyie huko. Sema amina. Bwana Mfalme Zumaridi apewe sifa, mfalme wa amani. Hayo ndio majina yangu, lakini jina lililobeba utawala ni jina la Mfalme Zumaridi, King of Kings. Hilo ndio jina lenye mafuta, jina lenye kuwafanya watu wamjue Mungu wa kweli na kuwafikisha katika ufalme wa Mungu. Basi na kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyetanda mbingu na nchi, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, kunipa neema upendeleo hata kusimama mbele ya madhabahu yake takatifu nikiwa mzima, afya njema, nikiwa sina tatizo lolote ndani yangu. Ni kwa neema na rehema za Mungu pekee. Wapo wengi wagonjwa wamelazwa na matatizo, wamepata ajali, kila kitu kibaya wapata, lakini mfalme kwangu ni ndoto mabaya kunipata, kwa sababu naye Mungu amefuta mabaya. Ninaye Mungu anayefuta mabaya, na wewe unaye Mungu ambaye ni Zumaridi anayekufuta. Leo sisi hayo mengine ni ndoto kwetu. Tunamtukuza Mungu kwa sababu anatulinda, kutupa afya njema, si ndio watumishi wa Mungu? Tunamtukuza Mungu, tunalala bila panya, tunalala bila nyau, wakija wananyamaza, tunalala bila mawe juu ya bati, tunalala safi shwari shwari, tunalala bila kipande, kwa sababu tuna Mungu aliyetuumba, aliyetujua, akatufanya kwa uzao wa kwanza, akatukirimia neema ya kujua wa kwanza. Sema amina. Bwana mfalme. Tumekirimiwa na Mungu neema ya kwa dunia yote, tumetangulia sisi kumjua Mungu wa kweli, dunia nzima, au sio? Nani mwingine anajua huko nje? Sasa tukana tu. Nani anayejua habari ya Zumaridi? Nani huko nje uraia huko? Nani? Lakini wewe unajua, umekuwa wa kwanza kumjua Mungu wa kweli. Mpigie makofi kwanza leo. Umekuwa wa kwanza hata kusikia sauti ya Mungu, maono. Umekuwa wa kwanza kujua kwamba huyu ni Mungu, anasema baba yangu, anataja maadui zangu. Umekuwa wa kwanza. Wengi mlijua shetani ndio anaweza, anataja maadui zenu, lakini leo Mungu aliyeweka makao ndani ya kifua cha mfalme Zumaridi, umekuwa wa kwanza kumjua dunia nzima. Baba, umejua kunifurahisha. Baba, umenifuta machozi. Tatio, umejua kunifurahisha. Baba, takusifu milele. Baba, Ndio nimepiga kijani. Karibu. Amen. Basi watumishi wa Mungu, ninayo furaha kubwa kwa siku njema takatifu ya leo, maana tarehe zinazidi kwenda na utukufu wa Mungu tunazidi kusogelea na ahadi ya Mungu inazidi kukaribia kufika. Kwa hiyo nina furaha kubwa siku ya leo tarehe 26 mwezi wa kwanza, hata kunipa kibali mtumishi wake kusimama mahali hapa nikiwa na amani kubwa, maana naona mwaka wa Bwana sasa unaenda kujongea. Tukuzwe mfalme. Mwaka wa Bwana wa kwenda kupokea vitu vya thamani kwa habari ya dunia yetu. Sasa tunazidi usiku kupeleka. Atukuzwe mfalme zaidi. Leo tarehe 26 mwezi wa kwanza, ina maana huu ni mwezi wa pili tayari. Atukuzwe mfalme. Inabakia mwezi huu moja tayari tunapokea katoto. Apewe sifa mfalme. Japo vita ni kali, lakini Mungu alishindania. Tunapambana mpaka kieleweke. Mwambie jirani yako mpaka kieleweke. Japo shetani anachungulia chungulia, lakini hawezi akatoa. Sema mtoto lazima azaliwe, maana amebeba vitu vya thamani. Tuzidi kuomba, tukae katika hali ya utakatifu. Ahadi ya Mungu inazidi kujongea kwetu. Alichokuahidi Mungu kinachungulia. Mwambie mwenzako usikate tamaa, songa mbele. Mwambie usivunjike moyo, jijenge mwenyewe. Usisubiri kujengwa, utabomolewa. Mwambie jijenge mwenyewe kupitia matendo unayoyaona. Hata uliposhuhudia Jumapili ushuhuda wa ukimwi, jijenge mwenyewe. Hata kupitia kushuhudia ushuhuda Jumapili wa virusi vya ukimwi kukauka, jijenge mwenyewe. Sema amen. Ukisubiria kujengwa utabomoka. Mwambie tuitie moyo, atakuvunja. Kimwambia mtu nitie moyo, atakuvunja huyo. Yakutie moyo unayoyaona, ya kujenga unayoyashuhudia, ya kusimamisha unayoyaona kwa macho. Usisubiri kusimamishwa na mtu. Wala huwezi ukaamini mtu huyo, huenda amevamiwa, huenda kuna roho mchafu ndani yake na kuvunja moyo. Jijenge mwenyewe kupitia matendo unayoyashuhudia kwa damu na nyama. Piga makofi na kelele. Sema amina, mwana mfalme. Ndivyo ninavyokuambia, jijenge mwenyewe. Jijenge, ujenge nini? Huoni wewe huyu Mungu? Nitie moyo, natia moyo nini? Huoni? Hii ni safari ya wokovu. Na safari ya wokovu na milima na mabonde. Wewe bonde likija, kanyaga, tembea. Kanyaga.
Sio? Wewe unaona mtu anashuhudia ukimwi amepona. Unafikiri ujenge nini sasa zaidi ya ukimwi? Mtu anashuhudia virusi amepona hapo juzi Jumapili. Amekwambia na sehemu anapochukua dawa amekutajia mpaka jina, kama uamini nenda pale. Na kama uamini njoo uchukue mpeleke hospitali ukamnenda, usiku huko ndani. Mchukue na kupa. Yuko wapi ile binti? Nikupe. Njoo upeleke ukapime mwenyewe ukajiridhishe. Au sio mtumishi wa Mungu? Nikupe. Nikupe, njoo nikuwape. Kama mimi mwenyewe nimejiridhisha mara mbili nzima. Hospitali ya tatu. Kama hujaridhika kwamba baba ni mwongo, labda mchukue huyo hapa. Mchukue ukampimishe. Yeye ni Bugando, yeye ni Sekou Toure, yeye ni KCMC, yeye ni Muhimbili, yeye ni wapi, beba. Ili ujengeke vizuri, kama hujajengeka ujengeke. Na sehemu ambayo tukiwa dawa kliniki nenda na amekutajia baba chini jina langu fulani utalikuta na kitabu chake amekuonyesha Jumapili. Ujenge nini kupitia? Ujenge nini sasa? Ujenge nini ukimwi umepona? Ujenge nini? Ujenge nini? Usinipite baba, niko hapa. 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 Amen. Amina. Amina mtumishi wa Mungu. Amina kwa mtu wa baba. Ujengwe nini sasa kama hayo unayashuhudia? Mtumishi mtie moyo hivi una akili na matokeo. Atakwambia nini huyu sasa? Jamaa kutie moyo nini? Angalia matendo. Mtie moyo, angalia Mungu anayoyafanya. Yale ndio ya kufanya shetani asipate kibali kwako. Matendo unayoyaona sio kujengwa na mtu. Baba niko hapa. Usinipite baba niko hapa. Amen. Unaona? Matendo usikubali kazi. Nijenge la jenge mwenyewe mtumishi. Ujenge nini sasa? Wewe mwambia sisi tukajengana kama kutu tunapotezana. Hey. Tunapotezana kuna shetani. Shetani mimi unamjua shetani. Shetani anabanza. Anaingia kwa mtu anakibanza. Na anakuanzia vizuri, baadaye anaanza kuona kitu jamani, lakini mbona miaka inaenda hapa? Tayari huyo tayari ameshaingia. Na anataka ni kweli, waone shetani waingia. Shetani. Ninaogopa mambo lakini kweli, lakini kweli jamani, lakini kweli sasa utaona nini tunataka. Shetani. Haleluya. Ya kujenge matendo. Ya kujenge manini? Matendo unayoyaona ndiyo hayo ndiyo yanakudhihirishia ni Mungu. Huu ugonjwa ni ugonjwa ambao dunia nzima imeshakata tamaa. Washaka lakini angalia Mungu anautoa. Washaka kata tamaa, washaka vunjika moyo, wanaishi kwa matumaini. Lakini leo Mungu anashatua. Unafikiria kujengwa na mtu? Jenga na mtu nini sasa? Kitamwaliwa. Jenge hii ni katapila ya dunia. Kata kubua, bodosha ukimwi. Ukimwi ni bodosha. Ni katapila ambayo imeyumbisha dunia. Walishatafuta kwa dawa ya kuponya walishakosa. Na akili zao, na uzungu wao, na usomi wao, na utafiti wao. Na kumtafuta hata Mungu yuko wapi walishindwa, wakapata dawa za kupoza. Sio kupona, kupoza. Lakini mwisho wa siku ni kifo. Si ndio? Ni kupoza. Mwisho wa siku kifo. Walishashindwa. Wakaweza kutengeneza robot, lakini ugonjwa virusi wakashindwa. Kwa hiyo hii ni Angelina Abichi. Kama uamini nenda naye mpaka Mabatini. Fika waambie jamani, nimekuja mteja wenu, nilikuwa mteja wenu. Nilikuwa mteja wenu, sasa hivi mteja wa Zumaridi. Mteja wa nani? Wanaitaka wateja. Au nasema uongo? Wanaita nini? Wanaitaka wateja. Karibu mteja. Wateja, wanaitaka wateja. Sasa leo ni mteja wa Mungu wa Zumaridi. Amin. Mchukue mwende mpaka kupeleke yeye mwenyewe, alafu na dawa achukuliwe pale pale wapime. Pale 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 walipokuwa wanachukua dawa ampime hapo hapo. Ili ndio muone Mungu. Unajengwa nini sasa zaidi ya haya? Unajengwa nini zaidi ya ugonjwa ambao uliojaa mafuta wa Diana? Unajengwa nini? Unajengwa nini kupitia magonjwa makubwa kutoka maji hapa? Ugonjwa wa gerezani ile jamaa alikuja madhabahuni kwa simu mlimuona? Na sikuwaonyesha. Siwaambia, unamwona sasa hivi jinsi anavyofuatwa na nzi. Jinsi anavyoruka, atapona mbele yenu. Sikuwaambia. Sasa hakupona mbele yenu. Hakupona mbele yenu. Kwa muda mrefu, kwa mwaka mzima. Kwa mwezi alikauka kansa. Sasa unajengwa nini? Matendo ndio yanayotakiwa yakutie moyo. Shetani huwa ni mbaya sana. Anakufutia matendo. Unaanza nimekosa mtu kumjenga njenge basi umesahau ukimwi pale. Nimesahau nijenge, umesahau watu waliokuja na parati wanatembea. Umesahau yule Neema wa wapi? Waiseni kule. Umesahau nini? Umesahau nini? Ukujenge mimi naweza kujenga nikuweza wewe. Wewe jengwa na Mungu tu kupitia matendo. Twende mbele. Sema ndio wale mfano. Shetani anaingia ndani ya huyo huyo unayemwambia ni shauri, ni shauri, ndibwi. Ndibwi. Shetani aliona huyo unayemwambia ni shauri, unajua kama ni mtakatifu. Unamjuaje kama ni msafi? Maana ukiwa tu sio msafi, dubwi. Dubwi anaanza kuongea shetani na unamsikiliza. Shausiti. Unamwambia shetani, shetani shausiti. Matendo unayoyaona. Gari imeenda kutakaswa na mitume, imeenda kutoka ilizi. Eti ilizi imeenda kutoka nini ile? Manyoya ya afisi. Sasa unataka ujenge nini? Yeye manyoya ya afisi kwa ndani ya gari, si kujenga hiyo. Si ya kujenge hayo. Si ya kujenga hayo. Manyoya ya afisi ndani ya afisi mwenyewe. Manyoya yamekaa mpaka ya muue yule. Ya mkati hasa leo unamwona yupo na kile ibada Jumapili yupo na fisi nyoa zimetoka, ujenge nini? Jengwa na matendo unayoyaona. Haleluya. Jengwa nini? Na matendo. Hayo ndiyo ya kujenge. Tutiane moyo rafiki yangu, mtiane moyo nini? Mtatiana kuzimu. Ajue kwamba zaidi. Shetani anaingia ndani ya mtu alafu anakubomoa wewe. Wewe unajua kwamba najenga huko umeshaingiziwa mwiba. Unaingiziwa sasa ule mwiba kuja kuutoa umeshaathirika katika ulimwengu wa roho. Tayari kuna nafasi ya Mungu imeshakosekana. Sasa nafasi ianze kutengenezwa ije pale patengenezwe palipobomolewa sio leo. Ndio zinafuatia roho za kujikinai, zinafuatia roho za kukata tamaa, roho za kurudi nyuma ndio zinafuatia. Kwa sababu niruhusu malango ya shetani yakapita. Tusilauni Mungu. Tusikwani hajui kama ni Mungu. Labda umjenge mtu ambaye amekuja leo. Ambaye kaja leo ibadani hapa ni mgeni amejitambulisha hapo. Huyo ndio anaweza kupambana haelewi. Kitu na miezi sio anajenga nini? Ina miezi 6 8 3 liko hapa. Na kila ibada lipo. Au nijenge nini? Jenge mwenyewe wewe. Kama unataka kufa kwenda jehanamu, wewe nenda jehanamu bwana. Wewe niache mimi bwana, usije ukanitia sumu. Utakiwa sumu Mnajengana, mwisho wa siku kule mnamaliza vibaya. Mnaanzana vizuri kabisa. No, wana vizuri. Mwisho wa siku mkienda kukaribia mwishoni tayari shetani anaanza kuingia, neno moja moja inaingia inaingia, mwisho wake mnaenda kumaliza vibaya. Tayari mbele za mbingu pi, mbele za kuzimu shangwe. Huu sio wakati wa kutiana moyo. Nitie moyo. Nikutie moyo mimi. Tiwa moyo na matendo unayoyaona. Tiwa moyo na mafundisho ya Baba. Tiwa moyo na maono. Tiwa moyo na mimba iliyo ndani ya Bwana. Tiwa moyo nayo. Amen. Tiwa moyo na ugonjwa uzito. Tiwa moyo na sanduku la hazina limeshakombolewa. Tiwa moyo kitu cha shetani ameiba shetani kimerudi mkono wa Mungu. Tiwa moyo namba ya siri imesharudi mkono wa Mungu. Haya kutie moyo. Sema amina Bwana mfalme. Usiseme nitie moyo utavunjwa. Kwa mchezo ile binadamu mmoja akaa vizuri roho. Unajua kwa bibi yako na kulalua unajiona hivi hivi mwanangu. Unapoteza na unapoteza network yako mbele za Mungu hivi hivi unajiona. Unaenda kuangamia hivi hivi. Mimi tu niondoke, yamenishinda. Wewe nenda mlango ni ipo siku utakuwa. Si utaenda wapi? Na utakuja kwangu lakini kushoto. Kwangu lakini wapi? Kushoto kwenye jehanamu. Wakati wewe usema nitie moyo ukatiwa kweli. Kila mtu asimame yeye kama yeye. Nasikika? Kila mtu asimame yeye kama yeye. Atetee nafsi yake yeye kama yeye. Yale unayoyaona ndiyo yakutie moyo wewe. Mke aweze juzi kavamiwa hapo, tumwambia akutie unitie moyo sasa ameona maajabu makubwa hivi. Sasa bado yule jambazi. Mume wake akiwa kazini huku mlindo, kaingia jambazi ameshika mkuki, kavaa yale maninja, akamwambia jambazi, naomba niache nisali. Nife niende mbinguni. Niache nisali. Usiniue, niache nisali. Akamwambia sali. Sali. Baba katika lakini na ujasiri. Mingine angelia tukapiga hata zingine angesahau labda. Baba katika jina la Mungu, jamaa anamsimamia hapa na mkuki. Na mkuki. Huyu akaanza kusema mpaka kanena na lugha. Aliposema amina, jamaa yupo ameshakimbia. Amen. Umeona? Niache nisali. Mungu naona alikuwa aliruhusu ili akuone imani yako. Niache nisali. Usinimalize kabla sijasali, sisi nikaenda kushoto. Niache nisali ndio maana kazi yako. Niache nisali ndio ufanye kazi yako iliyokuleta huko. Akapiga goti watumishi mbele ya yule jamaa. Kashika mkuki. Sali haya sali. Nikamwambia haya sali, usubiri usali. Nikamwambia sali. Akapiga goti akanyosha mikono akaanza kusali. Baba katika jina naona kusikia jina la Mungu wenyewe tunaita. Anasema amen. Alinena toka kwa lugha. Hivi nafikiri Mungu alimtia nguvu. Tunaona jamaa nimeshika na mkuki mpaka na lugha inaingia. Jamaa alikuwa rohoni kiasi fulani kikubwa. Aliposikia zile lugha sema inaacha. Hayo ni yakujenge matendo ya Mungu. Hiyo ni tendo moja kubwa, angetumbulia utumbo huyu. Angekuwa na Mungu, lingembaka, likampiga, likamchoma maya manini, likamuua, likaondoka. Lakini kwa sababu ana Zumaridi, hajazulika chochote wala hajaiba. Aliwe mfano. Ameiba.
Baba, wakati naomba, aliposikia tu lile jina naita, sikujua alipitaje, alipitia simu ndipo ameweza kukamata.
Simu ya battery.
Hizo bata nitoa.
Sasa ndio ameiba nini sasa? Simu ya 20,000. Simu ya 20,000 ya bata. Alipokuwa anaomba na mkuki ameshikilia amemsimamia hivi. Huyo akaondoka, hata angekosa cha kuiba angebaka hata kubaka kwa sababu kumbe nimekosa kuiba. Twende hapo tukushughulikie kwanza. Robo tatu yumo, robo tatu haipo, kaibebwa. Amefikiria mambo yake ya dunia, ameshaingiliwa, hapo unaenda kumwambia nijenge. Anakujenga yule aliyemo ndani yake. Mnavurugana, mnavunjana, vunjana, mnaanza kupigana maushauri ya kijinga. Mnajikuta mmeshamwacha Mungu, mnakuja kanisani, amen. Kumbe mko mwana. Kila mtu asimame na kitu ambacho Mungu amempa. Akilinde. Kila mtu alinde alichopewa na Zumaridi. Sema haleluya. Kimo kilinde, msivunjane mkabomoana. Wana wa Israeli Musa alivyotoka akaenda kumlimani, walibomoana. Alivyotoka kwenda kuomba kwenye mlima wakabomoana, mpaka na Haruni akampitia kumbomoa aliyekuwa ameshika kundi. Umeona sasa? Walijengana hapo wakabomoana, wakatengeneza mpaka na masanaa, wakaanza kuiabudu. Musa ameenda kwenye maombi, anajua ameliacha kanisa salama, akakuta shetani ameshaingia ndani ya kanisa, kavuruga, yani amevuruga, kavuruga kanisa kwa kiwango kikubwa. Kujengana koko, tujengane, tujengane. Mbona amechelewa kwenye maombi? Maombi ya mwezi mzima maana. Maombi gani naye sasa? Unaye atakuwa kudanganya tu. Tayari akaanzia shetani akaanzia hapo. Akalikuta kanisa linapiga kelele. Ina maana kioo hapakuwa na ibada tena. Paka pamevurugika. Hii kujengana jengana, hii kutiatiana moyo. Na Musa akamjali. Haruni naye amekabidhiwa kazi. Kama mimi naenda nikabidhiwe walinda watu, na yeye akavunjwa. Na yeye akammeza maumini. Yakameza na yenyewe, akampa ushauri akaukubali. Kanisa kaliteketeza likapotea. Alikuja Musa anakuja kuona kanisa lote limezama. Kujengana huko. Apesi kwa mfano. Hakuna kujengana. Ukimwona mtu anakufanya nitie moyo, nitie moyo nini sasa? Kama mafundisho yameshindwa kutia moyo, kama maono ya Mungu yanayotoka pale yameshindwa kutia moyo, kama shuhuda za uzima zinazotoka pale, hasa mimi nakutia moyo kipi kipi nitakwambia wewe mtu wa miaka 3, 4, 5? Kama umeamua kuvunjika, vunjika tu. Utende kwa mwenyewe. Sema nawe. Hapa kila mtu atetee alichopewa na Mungu. Mmesamehewa, mmefutiwa makosa, mmetolewa laana siku ya Jumatano. Kwa hiyo asitake tena mtu kudumbukizia iliyotoka. Sema ndio maana mfano. Asitake tena mtu wala usijali, usijisogeze sogeze. Waliokuwa kuambia labda hivi, labda jamani bora sasa hivi bora. Tumeshasamehewa, jijenge mwenyewe, jibomoe mwenyewe, sitaki kuharibu njia yangu na Mungu. Tunaanza upya. Utapokeaje sasa? Mimi niende kwenye maombi nikute umejengana huko. Nikute uvuruge, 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 uvuruge. Utapokea wewe? Kila mmoja anajisimamia. Kila mmoja atetee alichopewa na Zumaridi. Sawa? Hamna mambo ya ushauri na saa. Ushauri na saa ni hospitali Muhimbili. Kuna ushauri na saa. Alina mfano. Ushauri na saa Ugando huko kwenye magonjwa unashauriwa na saa. Ushauri na saa Bukiba hospitali. Hapa hamna ushauri na saa. Hapo unapewa neno, shika, tembea nalo. Pewa neno, shika, tembea nalo. Pewa neno, shika, tembea nalo. Pewa maonyo, shika, tembea nayo. Pewa maonyo, shika, tembea nayo. Amina watumishi wa Mungu. Hamna Ushauri na saa upo katika kule Msalaba Mwekundu. Ndio kuna ushauri na saa unashauriwa ambao wana matatizo. Kansa nini, kuna kitengo cha ushauri na saa. Sasa tunakushauri nini hapo unamwona Mungu? Kila mmoja adili na nguvu ya Mungu anayoibeba ndani yake. Sema haleluya. Unaelewa? Kila mmoja asimame yeye kama yeye na kutetea alichopewa na alichojengewa na baba yake Mfalme Zumaridi. Akitetee kama baba anarudi kutoka kwenye maombi, anawakuta wote mko salama. Haleluya. Kuja na kujenga sasa, na kuelewesha. Mimi ndio kujenga, mimi sio wewe ujengaji. Mimi ndio nakujenga. Atukule mfano, yafuate ambayo baba yako anayasema. Hapa ninaikata njia ya shetani kuja kwako, naikata network ya shetani naivuruga. Maana shetani anapitia rafiki yako, anapitia muumini mwenzako, anapitia huyo, anakuja kwako unavunjwa. Sasa mimi naikata network, kila mmoja asimame yeye kama ya yeye. Kama unavyoenda mbinguni wewe kama wewe, kama unavyohukumiwa wewe kama wewe, kama unavyoenda kusifu na kuabudu wewe kama wewe. Sasa na uitetee imani yako wewe kama wewe. Kama unavyoondoka peke yako na kusimamishwa kwenye hukumu peke yako, ndivyo usimame peke yako utetee ulichopewa na Mungu. Amina, watumishi wa Mungu. Sio sasa nimevunjika moyo, nishauri basi. Mwambie vunjika kabisa, vunjika. Sina ushauri zaidi ya mahubiri ya baba. Sina ushauri. Vunjika. Kwa sababu unajua njia ni moja. Kwa hiyo vunjika uende unakoenda sasa. Potea. Potea ukaungue moto milele, potea. Ainuliwe mfalme Yesu wa. Weka msimamo. Umeshaamini zaidi ni Mungu yumo ndani yake, simama. Amina, haleluya. Simama. Anaponya sukari. Mama usa ndio sukari leo. Sukari kwa kisukari hapa. Kama tulikuwa ujinga umekuwa kisukari mama usa. Kikwami kisukari sema usa ni hivi. Si unapona mzima wa watu huyu hapa wala hata kidogo yani. Mzima sukari imeisha. Hayo ndio yakujenge. Kile akuja kwa figo zimeoza zote mbili, zote hamna figo hata moja salama. Walikuwa wanakuja kwenye studio wanakaa hivi, hawezi kuchuchumaa. Hao nao wanajichuchumaa mpaka mwisho. Analia mwanamke usiku kucha analia na maumivu, mateso. Tumbo linawaka moto kama jiko, mafigo yote mawili yamekufa. Tendo la hamna. Hospitali zote zimefeli, hakuna Bugando wamekimbia, si Mwimbe, si wapi kule wapi. Bukumbu hawataka wanakimbia. Hospitali za jeshi kule wameshindwa. Kaja kuponea kwa Zumaridi. Atukuje mfano. Hayo sasa ndio ya kujenge. Ya kujenge matendo, uzima, afya ya kujenge. Amina, haleluya. Ukitaka kuvunjika moyo, angalia mayakuti pale. Ukitaka kuvunjika moyo, angalia aliyekuwa na kisukari. Ukitaka kuvunjika moyo, angalia yule baba wa kaza jana kaleta mtu juzi, wiki iliyoisha kaleta mtu hapa. Nimeona? Ile kaka si mzima. Kaleta mtu kansa ile iliyokuwa inatoa harufu. Alikuwa anafuatwa nzi, lakini juzi kaleta mtu hapa na yeye ana matatizo. Wewe nenda pale. Kikopo yao. Mimi sasa hivi ni mzima. Hayo ndio ya kujenge. Usianze kujengwa na wanadamu, utajengwa na jini. Sema bila Bwana ufalme. Utajengwa na makata, utajengwa na hao. Sema bila Bwana ufalme. Sio wote tuliomo humu kwamba ni wazima wa roho. Mimi nawaambia Mungu amekusanya kila takataka ziko humu. Atukuje mfalme. Kakusanya kaweka huko kanisani ili kututakasa. Kuna zingine bado hazijatakasika. Bado zinatakaswa, bado hazijaacha dunia. Mtu bado hajakuwa dunia, bado dunia anayo na maneno kujenga. Unajua kujenga nini? Bado ulimwengu wa dunia anao ndani yake. Kwenye akili bado huo, bado dunia imo humu. Shetani anapitia pale kwenye dunia, anakaa, anakuvunja. Sasa ili mzimu wa bibi yako ukose nafasi, ili mzimu wa kokoyo ukose nafasi.
Yuko hapa, mbona acha kusema hivyo. Utajizibia riziki ya kuponya Mungu. Apewe sifa na mfalme Israeli. Wewe angalie tu Mungu wa Israeli. Yeye ni Mungu na kila mmoja anamuona. Kikubwa wewe tengeneza njia salama mbele za Mungu. Umeelewa? Tengeneza njia tu. Mponyaji yupo na amekuja kwa ajili ya kuponya dunia. Na dunia ni sisi wanadamu. Amen. Dunia ni sisi. Kwa amekuja kutuponya tuliobobea ndani ya dunia. Kaja kututoa katika dunia ili atupe uzima wetu wa milele na uzima wa afya zetu. Hiyo ndiyo kazi ambayo Mungu ameitia duniani. Hajaja kucheza na wanadamu, kaja kumfanya wanadamu awe huru. Pale alipofungwa na ufalme wa giza apate kuachiliwa awe huru, kisha utambue uwepo wa Mungu kae ndani yake, siku akimwijia aende katika ufalme salama. Amen. Nimesikia vizuri eh? Nimeeleweka eh? Hajaja ili kwa habari ya kuchezea chezea, hapana. Anatutenga na dhambi ili tuwe karibu naye. Anatuambia acha dhambi, acha wizi, acha uzinzi, acha utapeli, ili tuwe karibu naye, ili tumsogelee, ili kusudi ile nguvu yake ikokote madhaifu kwetu, na kisha kae ndani yetu, na kisha akatende makubwa katika maisha yetu. Amina, watumishi wa Mungu. Nimeeleweka vizuri eh? Kwa hakuja ili kusudi atukanwe, kaja ili wanadamu wainame. Wainame, dunia yote iiname, mikoa, wilaya, majimbo yainame, yamwabudu. Ndio maana leo anazidi kuwakomesha mataifa ili washuke. Si ndio eh? Anazidi kuwatandika. Yaani anazidi kuwatandika ili wakisikia habari za Mungu watetemeke, washuke. Unazidi kuwapa adhabu. Piga, choma wapi, choma wapi, choma wapi. Atukuzwe mfalme Israeli. Kwani dunia imeumbwa na nani? Sisi mali ya nani? Si mali ya Mungu. Mimea mali ya nani? Wanyama mali ya nani? Sasa akichoma kuna shida gani akichoma? Si mali yake? Wewe umenunua gari lako, limenichosha gari hili, ukipenda ulitupa, ukipenda nikabidhi mimi, nibariki na shukuru. Utanunua jipya. Sema mimi na Bwana mfalme Israeli. Ndivyo ilivyo. Anainyoosha dunia. Alisema kwamba ninakuja kutakasa dunia kwa maumbo matatu. Alisema kwa Diana, labda niyo akili zilikuwa mbali pia naongea hapo. Kwa umbo la tetemeko, kwa umbo la radi, kwa umbo la moto. Radi sasa hivi isitokee huko. Moto utokee huko. Tetemeko si mji gani ule ambao umepigwa tetemeko mpaka umedondoka wote. Si Thailand, si wametetemeshwa na ndio Mungu alisema anaonyesha matendo yake na anaendelea kutakasa mpaka wanyooke. Anaendelea kubomoa falme zote, utajiri wa kishetani pigwa. Sema mimi naona mfano. Huyu ni Mungu kaingia dunia nzima, sio tu taifa. Kaingia dunia, sio Tanzania. Kaingia dunia, sio tu jimbo fulani jimbo fulani. Kaingia dunia. Naposikia dunia Marekani imo. Naposikia dunia Malawi imo. Naposikia dunia China imo. Naposikia dunia mataifa yote yako mikononi mwake. Ndio maana anaadabisha ili yamtii, yakisikia habari za Mungu, ujio wa Mungu, yatetemeke, yashuke haraka, atake msaada kwa Mungu. Sema mimi maana mfano. Kwa hiyo wewe unapaswa kusimama. Usichezwe na mtu. Kila mtu asimame kwa zamu yake. Kila mtu jitetee wewe kama wewe. Jitetee. Jitetee, huyu ni Mungu. Jitetee wewe mwenyewe. Usisubiri kwanza kutetewa na mtu. Tetea, jitetee wewe. Amen wewe. Kila mtu asimame kwa zamu yake, ajitetee mwenyewe. Sio baba anatoka, zinaanza ibada zenu za roho, zinaanza ibada za kusemeshana Baadaye mnaanza kusemesha, mnaanza kujenga, mnavunjana, mnavunjana, mtoke baadaye mnavunjana. Ibada leo sio nzuri kabisa, sijafurahia, baba yupo sio na nini. Shetani anaingia mbona kuingia, hamna utukufu wote wa Mungu. Hadi kwa kwetu mshazoea baba tuchekeshaka, sina na nini, tayari shetani anaingia, mnaanza kupiga zoea mpaka mnafika magiza kanisani. Nyumbani. Mnafika amepigwa nini? Giza. Apewe sifa mfalme Israeli. Mnafika mmepigwa giza. Ndio maana nakwambia kila mmoja ajisimamie. Huyu ni Mungu. Kila mmoja asimame yeye kama yeye. Tetea kilichokuja kwa Mungu. Mkiwa mnapiga stori za Mungu, ukiwa mtu anataka kuambia mtumishi, rudi, unataka kwenda wapi? Rudi kwenye laini, usitoke njia. Wewe unataka kutoka? Wewe ufahamu. Sio anatoka, wewe anatoka na msapoti. Tayari shetani amemwambia amen. Ingia mimi na mimi niingie tuanze ibada na mjadala. Hamtapokea kinachokuja. Mtakuwa kama wana wa Israeli. Musa alipotoka kwenye maombi, yale maombi yaliharibika. Hawakupokea wana wa Israeli. Amekaa mlimani kuombea kanisa lake, kuombea wana wa Israeli. Sasa amepewa vitu na vileta. Anakuta sanamu. Anakuta sanamu. Hekalu lote limejaa sanamu. Mpaka kiongozi aliachiwe ile sanamu. Umeona mtu kama hicho? Wamemezana, yaani hivyo wamevurugana. Musa alipiga ile majibu yao promotion. Atukuzwe mfalme Israeli. Apewe sifa mtawala. Umeona mtu kama hicho? Hawakupokea kile ambacho alikemea Musa, hawakukipokea. Kwa sababu atawapaje watu wamevurugana, wamevuruguka, unaona wako. Atawapaje watu hawana shauku. Atawapaje watu wamekufa kiroho. Atawapaje watu waabudu sanamu. Atawapaje vitu vya Mungu ambao wakuta watu tayari wana ibada zao, wameshatoka kwenye njia ya Mungu, wako katika njia yao wenyewe. Mungu akashindwa, Musa akashindwa kuwapa alichokuja nacho, kikabaki kwa Musa peke yake. Nasoma Biblia yetu, ndio maana nimekuja Biblia yako leo. Niwafunulie, someni hapo. Yasije yakakukuta wewe. Sema ni bwana mfalme Israeli. Yasije yakakukuta wewe umeteseka na Zumaridi miaka. Leo unaenda ukingoni unakuja kuharibikiwa, baba ameenda kuchukua nguvu. Kila mmoja jisimamie. Na maombi yanaanza Jumatano. Kabla sijaondoka hapo, tunaanza maombi ya mchaka. Sema mimi bwana mfalme. Tunaanza maombi ya kupiga adui. Tunapiga, tunadai. Tunapiga, tunadai. Tunapiga, tunadai. Hapana mazoea. Amen. Tayari madhabahu ya Mungu imeshuka. Kwa nini Mungu ateremshe madhabahu yake ya mbinguni? Kuna nini mpaka madhabahu ya mwisho? Hiyo ni ya mwisho. Madhabahu ya mwisho imeshuka duniani. Tena mbinguni ina kazi. Mbinguni madhabahu yanaokoa nani? Mbinguni kuna malaika. Kuna uchafu gani malaika? Kuna makerubi, kuna uchafu gani makerubi? Haina kazi mbinguni. Kwa imeshushwa madhabahu yake yeye Mungu Baba. Kaiteremsha duniani kwa ajili gani? Ya nini sasa? Kaishusha kwa ajili ya dunia kuikomboa. Wakati wa kukomboa dunia imefika. Ndio ameteremsha dunia, madhabahu ya mwisho imeshuka. Kwa imeteremka ili kusudi ije ifungue dunia. Ndio maana ikateremshwa ya mwisho, madhabahu kubwa ya mwisho. Na tukaijengea madhabahu na ikashuka. Na pia sifa mfalme Israeli. Kwa Mungu ameshuka, kaishusha madhabahu kwa lengo kubwa sana. Tumetukana miaka mingi, tumeonekana fala hata kwa ndugu zetu, tumeonekana wanyama hata kwa ndugu zetu. Ndugu zetu wametuona sisi pumbavu, hatuna akili, tunaabudu mwanamke. Atukuzwe mfalme Israeli. Tuone tukiomba misaada tunaambiwa Msikitini biamba kwa ng'ombe shehe wako. Leo ng'ombe hapa ng'ombe Zumaridi. Si ndio ujue kama ni kitu cha kiroho hiyo. Hiyo ni vita ya rohoni. Mungu ameshatuona hatufai, na siku zote anayeonekana hafai ndio ana kitu. Anayeonekana anafaa hana kitu wala hana msaada. Anayeonekana hafai ndio baadaye anakuja kufaa tena kwa kiwango kikubwa sana. Sema mimi naona mfalme Zumaridi. Apewe sifa mtawala. Tusimame ili baba anaporudi akute vitengo vyote viko salama. Kuanzia wazee wa kanisa akute kwa salama, mpaka mitume akute kwa salama, mpaka manabii akute kwa salama, mpaka wanaofisi akute wako salama. Sema mimi na Bwana mfalme Zumaridi. Niende kuwaombea ninyi wenyewe, niende kujifungia kwenda kuomba. Hata Yesu alienda kuomba. Hata Musa aliomba, hata Habakuki aliomba, hata Yeremia aliomba. Kina mfalme Daudi walikuwa wanatoa, wanakaa faragha kusema na Mungu. Kina Paulo mtume walikaa, waliomba. Walikaa faragha kusema na Mungu. Kina Danieli hawa. Danieli, msome kitabu cha Danieli. Danieli mpaka alipoenda, mpaka alipoona maono, aliona maono baada ya kutoka kwenye maombi. Akaona maono. Mungu akamtambulisha yajayo. Na akaambia hayo maono ni ya mwisho. Ya mwisho, nakupa maono ya mwisho wa dunia. Yanatokea haya kwenye maombi yake ya faragha. Na mkamata ukiingizwa gerezani, unaposikia tundu la simba ni gerezani baada ya maombi. Apewe sifa mfalme Zumaridi. Walienda faragha. Walikwenda kusema na Mungu faragha. Watumishi wa zamani. Na leo Zumaridi sijaanza leo faragha mimi. Kwa nimeanza leo? Nimeenda Bukoba faragha, nimeenda Siwi, nimeenda Bunda faragha, nimeenda si wapi kule Saba Saba, nimekaa faragha na Mungu. Nimeenda Geita faragha, Nimeenda Shinyanga faragha, kipindi bado niko Shinyanga huko, nienda Shinyanga mjini nikakaa faragha. Faragha sijaanza leo mimi, ndio maana nimefika hapa kwa sababu ninasema na Mungu kwa kiwango kikubwa. Hata leo kufika hapa sikutakiwa kufika hapa leo. Ya nimefika kwa sababu ya mimi jinsi ninavyojiweka na Mungu. Nimemsogeza Mungu haraka kabla hajafika wakati wake, nimemvuta. Sema amina Bwana mfalme Zumaridi. Kwa hiyo songa mbele. Amen. Amen. Kila mmoja anasimama kwa zamu yake. Baba yuko kwenye maombi, sio wewe uanze ibada zako. Baba yuko kwenye maombi, wewe unafanya uzinzi. Baba yuko kwenye maombi, wewe unafanya hiki. Baba kwenye maombi, unaanza mambo yasiyopendeza Mungu. Wewe unaendeleza hayo ndio ibada ya sanamu, unaendeleza mauzinzi, mauongo, maneno, mautapeli, manini, masengenyo. Hayo ndio masanamu. Kumbe baba anapokuwa kwenye maombi, wewe uliyeachwa huku unatengeneza njia ili ukutwe salama. Anapokuja kukupa kitu cha thamani, anakukuta upo kwenye njia salama, ili kile kitu ukipokee ambacho amekileta. Utakipokeaje engali wewe umekutwa ukiwa na giza? Sema amina Bwana mfalme Zumaridi. Ni kusonga, ni kukimbia kimbia ibadani, ni kutafuta ule uwepo wa Mungu, Ni kuzikimbia dhambi, ni kuacha mambo ya sanamu ili uje upokee kilicholetwa na Mungu wako. Sema mimi naona mfalme. Haya ni majira, tuna majira mazuri mno. Mwanzo Mungu akasema nimefika. Alikuwa bado hatujaonyesha ishara yoyote kama nimefika. Lakini leo tunaona ishara hii hapo tumboni. Tunaiona kabisa. Madhabahu imeshushwa. Kwa hiyo lazima na wewe uamke, amka wewe uliolala, utoke katika usingizi ili Zumaridi akuangazie. Atukuzwe Mfalme. Naomba kitabu cha Bible hapo. Naomba Biblia hapo. Anayesoma Biblia ainuke haraka aje. Kila mtu sasa hivi autafute utakatifu mwenyewe. Amina wewe. Kila mtu autafute utakatifu mwenyewe.
Fuatilia Chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.